Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amerogwa na huyu Labid ibn al-A'sam, famakatha kadhalika ma shaa Allahu an yamkutha fi ghairi sahih, akaishi katika ile hali ya uchawi mwaka mzima. Mtume kama hajielewi elewi, shapigwa kitu hapo, shapigwa kitu sana mwaka mzima. Thumma qala, kisha siku moja Mtume akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, ashaarti anna Allaha aftani, hivi unajua kuwa Mwenyezi Mungu ameshanipa taarifa ya kuhusu ugonjwa wangu? Fi mastaftaituhu, kwa nilimuomba Mwenyezi Mungu anijulishe ni nini. Haya, mama Aisha akamwambia vipi? Mtume akamwambia atani malakani, wakati nimelala wamekuja malaika wawili. Fajalasa ahaduhuma, akakaa mmoja kati ya wale malaika wawili, inda rasi, upande wa kichwani kwangu, na ninamuona. Wal akharu, na mwingine inda rijlaya, akakaa upande wa miguuni kwangu. Mnakisikia hicho kisa jamani? Faqal, akazungumza yule aliyekuwa kichwani kwa Mtume, alladhi inda rasi, yule aliyekuwa kichwani kwangu, akasema lilladhi inda rijli, kumwambia yule aliyoko miguuni kwangu, akaambia ma sha'anu rajul, huyu wa kichwani anamuuliza yule malaika, kwani huyu jamaa ana tatizo gani? Mtume anawasikiliza, huyu jamaa anaumwa, ana tatizo gani? Qala, yule wa mguuni, yule wa kule miguuni akaambia matbubun, amerogwa. Tunasikilizani hapo? Karogwa, amerogwa. Akaambia naam. Qala wa man tabbahu, yani man saharahu, nani amemroga? Qala, yule akamwambia Labid ibn al-A'sam. Kuna Yahudi mmoja hapa Madina anaitwa Labid. Mtume anatajiwa jina, kama vile wewe umepigwa kitu alafu umelala usingizini mara tatu unaota bwana fulani ndio kakuroga, fulani ndio kakuroga, fulani ndio kakuroga. Sasa akaambiwa ni Labid. Qala, akamuuliza fi madha, ametumia uchawi gani? Sikilizeni vizuri, akina mama wananisikiliza huko, kuna kitu nataka kuzungumza hapa. Fi madha, ametumia uchawi gani? Akaambia fi mushtin wa mushata. Huyu alizoea kuja pale nyumbani kwa Mtume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapochana nywele alikuwa anamvizia nywele zile zilizodondoka, alikuwa anachukua nywele zile za Mtume anaondoka nazo. Na hili ni jambo ambao watu wengi tuna kawaida kucha. Ndio maana tumeambiwa tukikata kucha tutulie. Katika moja ya vitu vinavyotumika katika uchawi, kucha za miguu na mikono, nywele za kwapani na nywele za kichwani. Alafu nywele ambazo ni konki kabisa kwa uchawi wanazitumia hizo ni konki kutoka Ulaya, nywele za sehemu ile ya YouTube za kule chini kule kwenye machimbo wanazitumia sana. Sasa watu wengine tuna kawaida ya kutupa nywele, hasa akina mama wanapokuwa wanasukana, ni hatari. Kuna watu unamuona unacheka naye anazitumia zile nywele. Sijui mmenielewa? Mmenisoma? Kucha. Ndio maana tumeambiwa ukitaka kukata kucha, inawezekana hata ukiwa chumbani kwako kata kucha taratibu, alafu uzikusanye, nenda kazitupe chooni au usitafutie pahala usichimbie pahala ambapo mtu hawezi kujua umechimba nini. Lakini ukiona watu wote watakuangalia, zitupe chooni basi. Na ndio maana hata watoto wanapozaliwa, sawa, unapotupa kile kitovu ni hatari kutangaza kwamba leo ndio tunatupa kitovu cha mtoto wetu, jamani tushirikiane. Hayo mambo jamani, wanga. Sijui mmenielewa? Maanake wanga wamekuwa wengi, hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Sawa, lau kama mafundi wenyewe watakuwa wanatuangalia watakasirika. Tunaomba basi watulize hiyo mizinga yao kutoka Ukraine na Urusi, wasije wakaiachia. Hatari, hatari.
Lakini mimi nasema tu, unaweza ukanipiga kitu sawa, lakini na wewe hubaki duniani, na siku ya Kiyama tunasimama pamoja. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa Surat Qaf, sura ya 50. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, maaha saiq. Qur'ani inasema sura ya 50, nyuma atakuwa kuna malaika wa shahid. Unafufuliwa na nywele za mtu, ndevu za mtu, nywele za kwapani uliruka nazo. Hii hatari. Huyaamini haya? Subiri, subiri. Na ndio maana tunapotembea usiku, jamani, tuwe na tahadhari, tusome hizi sura. Kuna watu tunakutana nao wanatuona sisi hatuwaoni. Hao ni IT wa Afrika, hao ma IT. Afrika kuna ma IT wengi, alafu wote maskini. Maanake mimi natembea simuoni, na anaweza akapita hapo barabarani hatumuoni, lakini yeye anatuona. Si uende benki ukachukua mzigo, au mnasemaje? Yes, kazi yake kwenda benki na kuchukua mzigo kama milioni 10 anaweka ndani, kazi yake anakula tu, anakula tu, anakula bata. Sasa rafiki yangu anakwenda chumbani kwa mtu ambaye anadaiwa kodi ya nyumba, sawa, mtoto ada shule kafukuzwa, anaondoka na kucha na nywele na anamkata kwa visigino visigino huko na zile nyama zilizozidi anaondoka. Mtu akiamka na mnesi, mende hawa kweli, mende wa Afrika. Sasa hii hatari ndugu zangu. Sasa akasema ni huyu Labid amemroga kwa hizo nywele. Haya, na ipo wapi? Akaambia fi bi'ri dhi, amekwenda kuizika katika kisima cha Arwan. Aha, wanazungumza wale malaika wawili, mtume anasikia, na kile kisima cha Arwan mtume anakijua. Fajaa albira, mtume akaenda kwenye kile kisima. Alipokwenda kwenye kile kisima, riwaya nyingine inasema aliwatuma masahaba wawili, Ali ibn Abi Talib, masahaba watatu, Ali ibn Abi Talib na Zubair ibn al-Awwam na Ammar ibn Yasir, akawatuma hawa. Fanazahu maa tilka albiri, wakaenda wakatoa maji ya kile kisima chote. Thumma rafa'u sakhra, kumbe yule bana alipozichukua zile nywele za mtume kwenda kuziroga, alikwenda akazifunga mafundo saba saba hivi, akachukua akaziweka chini ya jiwe, chini ya kisima. Kwa hiyo mtume akawa anajisikia vibaya, wakaondoa. Walipokuwa wameondoa sakhara, wa hiya sakhara tutraku asfalu albi'r yaqumu alayha alma', ni jiwe ambalo mtu, kuna baadhi ya visima mtu anasimama pahala ili achote yale maji. Wa akhraju aljuffa, wakawa wametoa lile jiwe. Fa idha mushatatu ras insan, wakakuta kuna nywele za mtu. Wa asnani min mushti, na vipande vya chanuo. Wa idha witru, wakakuta kuna kamba fihi, ile kamba maaqudu, ile kamba imefungwa ihda ashara uqda mugharrazatun bil ibl, wakakuta kamba imefungwa mafundo 11, kila fundo moja limechomekwa sindano. Aitia, kila fundo moja limechomekwa sindano. Fa anzala Allahu ta'ala hataini surataini, Allah akateremsha hizi sura mbili. Wahuma ihda ashara aya, ni aya ambazo ni sura ambazo zina aya 11, ala adadi tilka aluqad, kwa idadi ya yale mafundo. Wa amara an yutaawadha bihima, Mtume akawaambia baada ya kutolewa tu, yani kila fundo moja lilikuwa kikifunguliwa, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ikawa kwa hiyo ilipofunguliwa Mtume akahisi wepesi sana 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 sana. Mtume akahisi wepesi. Min dhaka al-yawm, Waarabu wanasema min dhaka al-yawm, tangu siku ile, Hakuna aliyethubutu kumroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika masahaba hawa, nadhani ima atakuwa Ali bin Abi Talib ama ni Zubair, walimwambia Mtume, tunaomba tukamuondoe kichwa. Akaambia mwacheni, mwacheni. Akawa ameachwa yule bwana. Sasa Mtume anasema wawajada khifatan nabi, wawajada nabiyu khifa, Mtume akajisikia wepesi, hatta nhallat aluqadatu alakhira, mpaka lilipofunguka fungo la mwisho, fundo la mwisho akasikia fakaannama unshita min iqal, kama vile Mtume alikuwa amefungwa kamba. Yani ilipomali wa min sharri nafathati wa ile wa min sharri qul a'udhu bin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, ile min aljinnati wan nas, ile min aljinnati wan nas, lile fungo likafunguka na Mtume akaona kama vile ametoka kwenye kamba. Waqala, akasema laisa bi bas, hivi sasa sijisikii vibaya. Wajaala Jibril yarqi Rasulallah, Jibril akawa anamfanyia ruqya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril akawa anampiga ruqya Mtume. Ruqya ya Jibril aliyompiga Mtume ni ruqya gani? Fayaqul, alikuwa anamwambia bismillah arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri hasidin wa ainin wallahu yashfika. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, arqika, na kuzingua katika huu uchawi, min kulli shay'in yu'dhika, kutokana na kila maradhi yanayokusumbua, min sharri hasidin wa ainin, kutokana na shari.